Wote mmekuja. Majina yangu ni Reverend Rebecca Shamola, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ujumbe wangu mwanaume shujaa. Tahubiri juu ya mwanaume shujaa, na sio mwanaume peke yake, hata kuna wamama mashujaa. Tunapoangalia tunaona ikifika wakati kama taifa letu la Kenya, unasikia kwamba tunasherehekea siku ya mashujaa, na unaona wazee wa mama wale ambao walijitoa kupigania nchi yetu ya Kenya iwe vile ilivyo, tupatikane Kenya, tuwe na serikali mzuri, tuwe na ulinzi mzuri. Huwa wanajitoa hiyo siku, wanaenda kujionyesha hao ndio mashujaa ambao walipigania uhuru. Na nilipokuwa nikichambua maandiko nikapata hata katika Biblia kuna wamama, kuna vijana, kuna wazee ambao ni mashujaa, ambao walisimama na Injili, ambao walipigania Injili, ambao wanapigania wamama wasimame, wanapigania wazee wasimame, wanapigania nchi yetu iwe na amani, wanapigania kila mtu aone ako na furaha. Wale wamama ninawatia moyo, Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine Paulo aliwataja akasema, wamama hawa ninawapenda, wale ambao mko mahali hapo, mwatie wamama moyo waendelee kuwa mashujaa wa Injili. Haleluya. Sisi ni mashujaa, si ndio? Kuna mtu ambao si shujaa hapa? Yule si shujaa inue mkono. Nikingojea mtumishi wa Mungu Jackie tupatie maandiko.
Andiko la kwanza tatoka kitabu cha Danieli 12 mstari wa 3. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi hutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Amina.
Bwana abariki andiko.
Enda kwa hiyo kitabu ingine, Judges. Nataka tuelewe ninasema nini.
Kitabu cha Waamuzi 11:1 kuanzia hapo. Neno linasema, basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa wake hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akawaambia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda wakamtoa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu, wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, je, nyinyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lake.
Amina.
Bwana abariki andiko.
Asante mama wetu Reverend.
Ni asante Mwenyezi Mungu Baba, hakika wewe ni Bwana. Jehova mpanzi amesimama. E Bwana, lete mbegu takatifu katika roho yake, apate ipate kumea inawiri. Tupatie masikio ya ndani tupate kusikia, kwa sababu wewe ni Bwana. Nimeomba kama damu, damu niombe zaidi kwa pendo safi la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona, tumesikia mtumishi akisoma maandiko. Tumepata mwanaume ako hapa anaitwa Yefta. Alikuwa shujaa katikati ya nduguze. Na Biblia inaniambia huyu kijana alizaliwa na mwanamke kahaba. Yaani baba yake alikuwa na mke mwingine akazaa Yefta kwa kahaba. Vile Biblia inaeleza, si mimi naita hilo jina. Tumeona wakati ilifika hawa ndugu Haleluya. Wazee walianza safari, hata hawakuuliza fare. Wanaona wamefikia hatari, waliona kifo, nyumba zao zimechoma, masufuria zimeenda, kuku zao zimeenda, nyumba zimeangushwa, hawana chochote. Wakasema tulikuwa na kinga, mwanaume shujaa ambaye aliitwa Yefta, nendeni kule alienda, mwende mtafute. Wazee wenye vyeo, wazee wa dini, wazee ambao wameheshimiwa, walianza safari. Walipoenda wapendwa, walimpata mwanaume shujaa, naye akawalingia kidogo, akawaambia mlinifukuza kwenu, mnanitafutia nini? Kuna mtu anaenda kutafutwa hapa. Hey, kuna mtu anaenda kutumanwa hapa. Hey.
Hallelujah.
Yefta alitumanwa.
Yes.
Mwanaume akakubali, akasema sasa nataka wajue Mungu wangu, lazima wabadilike, lazima waokoke, lazima wamjue Mungu wangu. Wapendwa, unaweza kuringa wakati mambo inabadilika, unaweza kuwaringia, uambie sasa pigeni magoti. Bila walikuona anakuwa na mtu tofauti, maana wanaona haka moto. Watawe watapiga magoti, utawekea mkono na walidharau hata mkono yako, walikuwa hata hawakusalimii, wataanza kupiga magoti, wataanza kusalimia na heshima, wataanza kuambia mirembe mirembe jabaluya, ila ya Waluya mirembe mirembe, mpaka wakufunge mkono. Kwa sababu gani? Umeenda pale, umerudi, umebadilika, umejaa Yesu, umejaa mafuta, umejaa Roho, umejaa Injili.
Hallelujah. Hallelujah.
Shujaa.
Takatifu.
Mwanaume shujaa
Amen.
hakupishana na watu, alijua Mungu wake ni nani, alijua wale wanaofukuza ni nani, hawajajua Mungu wake.
Amen.
Yefta aliporudi mahali pale, kila mtu alijua mfalme amefika, mfalme amerudi, na amani wakapata.
Amen.
Haleluya. Tumesoma hiyo kitabu hiki.
Kitabu cha Danieli 12 mstari wa 3. Neno linasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi hutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Sikia ile hekima huyu mtu alitumia, mwanaume shujaa alitumia hekima kuongoza wengine, kumjua Mungu, kuongoza wengine kufanya kazi ya Mungu, kuongoza wengine kutoka na kuhubiri Injili. Aliongoza vijana kuweka makrusedi kule nje, aliongoza vijana kuweka mikutano ya kila siku, ya kila Asifiwe. Ukipotea nikikutafuta usione na kuja unipatie fare. Wengi wanasemanga mapasta wanatosha, wanakuja tuwapatie fare. Mimi nakuanga na fare yangu. Na ukisikia nakwambia sitaki chakula, wachana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio anasema tuongoze wengine kwa njia yenye haki, tuambie ukweli. Wapendwa, dhambi zimejaa kanisani, zimeanzia kwa madhabahu mpaka kwa washirika. Kanisa limekandamana, kanisa limekunjana, sura ya kanisa imepotea. Anasema wale wanaongoza wengine.
Mtakatifu Baba.
Mwalimu wa Sunday school, kama wewe ni mwalimu, mwalimu wa kwaya, kama wewe ni mwalimu wa kwaya, kama wewe ni mchungaji kama mimi, wachungaji wanafanya hata kanisa kwa roti, unapata analala na wanawake kanisani. Mchungaji unanitikisa, unaharibu huduma ya wachungaji, unaharibu sifa ya uchungaji, unaharibu mioyo ambayo imeokoka. Maana wanapoangalia tabia zako, niko hapa kama Pastor Rebecca hapa Gethsemane nakwambia, uache ile uchungaji. Wamama watapeleka wapi watoto wao? Wazee watapeleka wapi watoto wao? Wale ambao wanasomesha wanahangaika, watoto wao wawe maprofesa, watoto wao wawe madokta, wasichana wao masaje, wasichana wao lawyer. Alafu unapata kumzee miaka 30, miaka 50, kuna cheza cheza na mtoto wako, kushindwa kwa jina la Yesu.
Ashindwe.
Hoi. Alafu kwa TV unasikia tu mwingine, nimesikia anaitwa kasisi. Mumemsikia? Au ndio nasema amepatikana mtoto wa 12 years kwa mahindi, tena anaitwa kasisi. Hiyo ukasisi uweke chini. Kama unaniona kwa hii YouTube, niko hapa kwa ajili yako, ya kwamba nikwambie ukweli. Kiongozi ni kuongoza watu kujua ukweli na mabaya, kujua dhambi ni nini. Uonyeshe dhambi zitawamaliza. Dhambi zimemaliza ulimwengu. Mkisikia korona iko, mkisikia ukimwi, mkisikia ni kansa, Mungu amekasirika na nchi yetu ya Kenya. Vile alikasirika na Sodoma, vile alikasirika na Gomora, akasema nitawakisha moto kwa sababu wale niliweka maakili ndio wameharibu kazi yangu, ndio wameharibu huduma. Vijana wadogo watafanya nini? Wazee walevi watafanya nini? Ndio tukapata shujaa ambaye anaitwa Yefta, tumepata kimzee anaitwa Daniel. Haleluya! Kanisa ni wakati wako wa kuomba. Nchi ikiharibika ni wewe, usiseme ni fulani, ni wewe. Watu wakiharibika ni wewe, tabia zile zinaendelea ni wewe. Umeacha sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeacha sehemu yako. Haleluya. Mtumishi, nisomee ya kumalizia First Chronicles.
Mambo ya Nyakati 1:4 mstari wa 9. Neno linasema, naye Yabesi alikuwa mwenye hekima, mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wangu ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe na huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana abarikiwe.
Mashujaa wa imani wako wapi? Wakati umekosa, dhambi inakupeleka kwa shida, unasema niko na shida, wacha nifanye dhambi ndio nipate. Anasema hakuna. Sasa nataka niongee kwa mama mashujaa, maana Biblia imesema huyu mama alizaa mtoto wake anaitwa Yabesi. Hiyo jina alimuita, Biblia imeeleza vizuri, ni jina la huzuni. Sijui mama kani anazaa mtoto amuite jina la huzuni. Mama huyu alikuwa amefika wapi?
Walimu si wako huyu hata kwa mimi. Walimu wa watoto. Msichana wangu ako na baby care. Nilienda hapo, katoto kananiambia vituko. Sijui mama ana ni yako. Mtoto anakuelezea kama kuna shindwa. Huyu mtoto anatoka wapi? Vile wazazi wanafanya. Tumeharibu watoto. Tumeharibu watoto. Lazima tuombe wazazi. Wacha turudi kulea watoto wetu. Wacha turudi kuchunga watoto wetu. Wacha turudi kuona mtoto anaangalia nini kwa simu. Wapendwa, watoto wameharibika. Dunia imepasuka. Bwana Yesu asifiwe. Nikiuliza wamama, nikimalizia, kwa sababu amesema mama huyu alikuwa na huzuni. Wapendwa, katika kanisa tunaona maibu kama mahali hapa. Wapendwa, mimi nilikuja hapa nikiwa masikini, hata kiatu sikuwa nayo. Mkiuliza huyu mama atawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Nilijuana na yeye tu kule Makongeni, ndio nilijuana naye. Nilikuwa sina chochote, kiatu nilikuwa na raba, nilikuwa naingiza karatasi kama soksi ndio maji isiingie. Nilipoingia mahali hapa nikaanza kumtazama Yesu, nikaambia Yesu, sitakufa masikini, lazima nivae kiatu, lazima nivae. Hata mtu alikuwa ananiambia amenunua nguo 1000. Namuuliza 1000 mimi ninunua nguo? Nilikaa maisha huzuni. Wapendwa, wakati niliingia Gethsemane, mtumishi wa Mungu alinionyesha njia. Mimi mwenyewe nikapitia kwa hiyo njia. Mimi mwenyewe nikajua dhambi zangu. Mimi mwenyewe nikatubu dhambi zangu. Wapendwa, nashukuru Mungu. Utajiri wa kwanza Mungu amenipa. Niko na amani na familia yangu.
Asante Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Hapa siringi utasema nalinga.
Takatifu.
Hata wewe ambao unanisikia hapa, wamama tumechoka kama wachungaji. Na sisemi hapa, nasema wamama wote wale wananisikia hata huko ng'ambo watasikia. Mama alikuja mjini, wanafanya kazi na mume wake. Mama huyu ndio mwenye akili. Vile nimesema mama shujaa anakaa chini, anaweka mzee, anapatia mzee wake tosi. Wa mama mnajua. Hey, hata hiyo aliambia Adamu, usipokula hii itajinyo. Wamama mtumiangi hiyo. Nasema wamama wote, usinipige mawe hapa. Lakini Bwana asifiwe. Mama huyu mama mzuri, amevaa nguo vizuri, anakula vizuri. Wapendwa, mama huyu anapolala ndio huzuni inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ninatangaza kuanzia siku ya leo, mama enda nyumbani, ambia mume wako akupeleke mahali alitoka, kwa boma lile akupeleke, hata kama ni wachafu huko, hata kama wako na plot na kaploti, hata kama wanakaa kwa point, enda pelekwa kwa hiyo point ya shamba. Bwana asifiwe. Enda weka pale mabati tano hapa. Wamama tumechoka, wachungaji tunakutukanwa na watu wa ukoo wanatudharau. Mnahubiriaga nini wamama? Na mimi mama nimesimama mbele yenu, ndio nimewapatia ushuhuda yangu kwanza. Nilikuja hapa sina nguo, nilikuja hapa sina nyumba, nilikuja hapa sina shamba, nilikuja hapa sina chochote. Wapendwa, siringi na linga ni kwa sababu namjua Yesu.
Amen.
Na ndio nataka kama wewe mama uko hapa, usiniambie wewe ni masikini. Unapolingania, unapoenda kwa Yesu, vile Yabesi alienda kwa Yesu, njia zako zitafunguka. Ambia mume wako akupeleke nyumbani, uende ujenge, hata kama utafaulu tu kujenga mabati tatu huku tatu huku, uende nyumbani, ujipange nyumbani. Unakaa Nairobi na nyumbani, sisemi uende kuishi nyumbani. Wengine wataanza, pastor ametuambia tuende CIA. Vile niliwaambia hapa, vile wasichana wanatufanyanga na vijana. Sisemi hivyo, nasema ujenge, uwe na kanyumba kako kule. Unasikia mtu anakwambia ako 40 years kwa ndoa yake, anatupatia kama wachungaji mambo, na sisi hata hatujui huko, tunaandikiwa mapo, utashuka hapa uende hapa na gari ya maiti. Sisi ndio tunaandikiwa. Huyu mama amechanganyikiwa. Wamama tumechoka. Ambia Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anaanza, pastor walikuwa wanakuja kwangu na wapatia 10,000. Pastor hata mwingine alisema hapa ananipatia 100,000. Hey, kuna pastor Rube hapa. Na hata tano sijaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama chini kwa hapa niwaambie ukweli. Wachungaji wanaume wameficha. Nami Mungu ameniita kwa ajili yako. Tengeneza nyumbani kwako. Uliolewa ukijua huyu mume ametoka kwa masikini. Na hiyo umasikini ndio ilifanya anaitwa profesa. Ndio inafanya anaitwa doctor. Ndio inafanya anaitwa ile majina. Ile pesa unatembea ndani ndio anafanya hiyo masikini. Wewe ndio utatengeneza hiyo boma.
Amen.
Tengeneza hiyo boma.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati siwezi kwenda kwa fundi. Mama mtu anakaa kwa nyumba ya kuweka masingo, hiyo masingo, mnajua masingo? Hiyo masamati. Wewe ndio utaenda kumwekea simiti.
Amen.
Tafuta baraka kwa mzazi wako. Wacha mama yako chika zimemkula. Baba chika zimemkula. Na wewe unatembea kwa pesa. Na wewe unasema sijui nini. Biblia inasema kwamba Ezekiel alitengeneza mambo ya nyumbani kwake. Hakutengeneza. Ndio amesema tumia heshima. Haleluya. Tumia heshima. Huyo mama akiwa tu mchafu alikuzalia mwanaume smart shujaa. Unatembea naye ukiringa ukionyesha watu mnaniona na nikujuone mume wako. Alafu utakubalilia huyo mama. Unasema anaishi kwa nyumba ya fundi. Ukienda nyumbani niambia mwingine mama ako tu na miguu na mama wa mbunge fulani huko nyumbani wakiitwa mbunge. Niliambia huyo mama umelaaniwa kuanzia juu.
Kutoka chini mpaka juu.
Mbunge. Mama anatembea bila patipati. Patipati amefunga na waya. Nafikiri hata atanisikia pato na kuambia tu. Patipati ya waya. Na tuko na ugeni kubwa huko. Mpaka nikauliza, niliita huyo mama nikamwambia tutoa huyu mama. Hebu chukua hata nguo yako na kiatu yako mpatie. Kwa sababu mimi sivumiliani ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Ninakufundisha nini? Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Ladies, Bwana asifiwe. Walisema hawataki mama, ndio niite ladies. Ndio huyu mama alikaa na huzuni, lakini nashukuru huyu mtoto alipomjua Mungu, alienda kwa Mungu mwenyewe, akaambia Mungu, Mungu nataka unijalie neema, nataka uniondolee majina, nataka unitakase, nataka unioshe. Mama ambaye anaongoza wengine katika toba, mzee ambaye anaongoza wengine kutubu, mzee ambaye anaongoza kwa wengine twende kwa fellowship, sio twende kwa moja moja mbili, sio twende kwa sina tabu, hapana. Mnajua sina tabu? Hawataki kusema, lakini wanajua. Ukiwa unasema tunaacha vile tulivyo, mwaga mwaga, chafua chafua. Unachafua meza. Na kesho unaenda kulala nje. Unachafua meza na watoto hawasomi. Unachafua meza. Ukiangalia watoto wako shule, sweta zimeraruka huku huku, na wewe unachafua nini? Mungu atusaidie. Ndio amesema mama huyu alikaa na huzuni kwa sababu ya majina. Sijui wewe uliitwa jina la nani, jina ambalo linakusumbua. Yefta alitoka ndani akaambia Mungu, nataka unibariki. Kule alienda alibarikiwa. Watesi walienda wakainama wakamrudisha, kwa sababu ni kiongozi mwema. Kiongozi mwema wapendwa, arudi nyuma, hata pigwa mawe arudi nyuma, hata ambiwa nini arudi nyuma. Kiongozi mzuri akasiriki. Bwana Yesu asifiwe. Inasema vile maji unaweka kwa mwili, kuna inakwama mahali. Maji ikiwekwa kwa mwili inakwama. Na wewe kwa nini unakasirika? Ati wamesema natupa vita. Shujaa. Wamama mashujaa. Wanasema haturudi nyuma. Tuliamua kumfuata Yesu. Sitaki kurudi nyuma. Wamama kujeni kwa ushirika. Wamama kujeni na kwa mikutano. Wamama wale watapatikana wapi? Watapatikana wapi? Wamama wamekaa kwa milango. Wanangojea tu wazee wakuje jioni. Waanze kuitwa kwa meeting ya jioni ya wamama. Ile fitina walikuwa nayo kwa plot. Ati uliona fulani yule alifanya, nimeona mume fulani ameshikana na mwingine, nimeona fulani.
Utamfanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako amekuja amechoka. Mama, kazi yako ni kukaribisha huyu. Mama, shujaa, kazi yako. Wamama wameacha huduma yao. Wamama wameacha majukumu yao. Wamewachia wafanyakazi. Mfanyakazi ndio anatimbuka akitembea na style, akipeleka maji wapi? Na amevaa hii iko tu hivi. Nyingine niliwaambia inaitwa skin tight. Alafu hiyo skin tight ka blouse kamefika. Mama msichana anatembea tu na style, anapeleka macho wapi? Tena amempepea mpaka na tawe. Na mama unatengeza. Mama uko na shida. Uko na shida. Hiyo tu style inapeleka. Hata atamwambia kama uko angalia, wacha nikusukue kwa mkono. Atasugua. Na wewe unalala. Na wewe unasema mfanya kazi. Mama amuka. Shughulikia mume wako. Pikia mume wako chakula. Mume wako akivaa nguo ujue amevaaje. Hiyo tai akifunga ujue amefungaje. Mama tuko na shida. Wachungaji tumechoka na kesi. Tena mama huyu ndio akata anapita na machozi. Pastor inatumika. Pastor. Na kumbe yeye ndio amekosa. Ndio unaonaga mimi nakwambia ukuje na mume wako. Tena nisikie kwa Mungu. Mama analia mpaka unamhurumia. Kumbe yeye ndio ameleta makosa. Kumbe ameacha responsibility yake. Ameachia mtu mwingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu ulimwandika kusaidia kazi zingine. Mama, shidi zako wewe mwenyewe fua. Nguo za mume wako za ndani wewe fua. Niliambia wale walikuwa hapa, sisemi wewe, sasa nasema watu wote. Juzi niliwaambia hata mtoto wako atakuwa mdogo. Wachawi wametokezewa majini, unaisikia vizuri. Hata kwa mashule wako. Sasa wanakutafuta kama mzazi wa huyu mtoto. Wanatuma mtoto wako wanamwambia enda utuibie nguo yako ya ndani ya mzee, ya baba yako ama ya mama. Zinaenda. Mtoto anapelekwa. Zinafanyiwa uji nyeupe. Mtoto anarudisha barabara kwa baba. Hizi paka watoto wamebeba. Mama, siku moja unaangaliaga hiyo paka. Hata ikitoka asubuhi unaangaliaga. Jioni hiyo paka unaangaliaga. Hiyo paka hata inabebanga bunduki. Unaweza kushangaa sana mtoto wako mdogo. Na anapewa 50 bob. Ananunuliwa chips. Wamama tuangalie tuombe. Wacha tu kukaa mahali pale, maana shetani hakutupata. Maana alijua tumemweza, alijua tumemshinda. Ndio ameanza kutumia mbinu zingine na kutumia watoto wetu. Unaangalia hata ile wamama wazungu walitusaidia, wametuletea vitu za kujisaidia. Mnajua nikiita vitu, wewe unatoa tu unatupa hapa, au jui uko katika hatari. Wengi hawasali, wengi hawasali kwa sababu yule mganga anatumia mbinu aokote hiyo. Unapata tu kwa vijana wale wanabeba hiyo takataka, sio kuna shida. Na wazungu si walitusaidia, walitusaidia, lakini tunatumia vibaya. Wamama, wacha tuamke kwa usingizi, wacha Mungu atupatie maarifa. Wamama wale ambao mnanisikia, wacha tubadilishe mitindo, wacha tubadilishe nia, kwa sababu niko hapa. Maana amesema kiongozi mzuri aelekeze watu kwa ukweli. Wewe mwenyewe umechoroka tu. Niombee, niombee, sijui tumbo ikaenda ikawa. Ni hiyo unaweza kubadilisha siku yako. Bwana asifiwe. Mungu anatupenda. Ndio amesema huyu mwanaume ambaye anaitwa Yabesi aliomba Mungu akamsikia. Siku ya leo kuna mtu Mungu anaenda kumsikia hapa. Walikuwa wengi mahali pale, lakini mmoja ndio alipatikana. Yefta alirudi kwao na shangwe na shangwe na nderemo. Kwa nini? Wale walisema si kitu, wale walisema ahame, wale walimnyang'anya shamba.
Muona mpaka miguu, waachilie siku ya leo. Yefta aliwachilia, alisema Mungu nisaidie, najua kwako kuna vingi, Mungu unaenda kunipatia. Pengine kale kakuota kashamba wanataka kuwa juu ya hiyo, toka huko, kuja hapo uombe upate shamba. Wachana na hiyo kuota, wachana na hiyo point. Mungu anaenda kupatia shamba, sio kashamba. Wacha kupikana. Huyu mwanaume alisema sipikane, Mungu wangu atanipigania. Wapendwa, Mungu anajua kupigana vita. Ukimjua Mungu anajua kupigana. Watakuja kupombeleza. Yefta walienda kumpombeleza. Tena walituma wazee, hawakuenda wenyewe. Walijua wakaenda wenyewe watapigwa huko, wakatuma wazee. Umefanywa vitina, kazi imeisha, waachilia. Kazi nzuri unaenda kupata.
Amen. Hallelujah.
Ni nini ulikuwa umeshikilia? Yefta aliwachilia na akatoka na amani. Mwanaume shujaa, rudi nyuma kuangalia vitu za nyuma, kuangalia vitu ndogo ndogo. Angalia mbele. Na Yesu ni mwaminifu katika maisha yako. Yesu anaenda kufungua njia zako. Haleluya. Namalizia na hii wimbo. Nishamaliza injili yangu. Mungu awabariki.
Amen.
Nionapo amani kama shwari, au
Nionapo shida
kwa mali ni salama, salama rohoni, ni salama angu salama Wapate pesa wapeleke familia nyumbani, waende wajulikane kule nyumbani, usiwawache Mungu, maana ni neno hili umelileta. Baba, nakushukuru maana umetenda. Vifungo vyote, hata vijana wamefungwa ya kwamba wasipeleke watu nyumbani, wasipeleke familia nyumbani, wasiende hata kujenga, wasihapa kujenga nyumbani ambao wamefunga Bwana, wanapoenda kujenga pesa zinafunguka magonjwa, pesa zinaingia kwa laana, wengine zinaisha bila kujua. Wanapofikiria kujenga pesa imeisha, laana za kitovu, wazee waliokufa bila kwenda nyumbani, bila kujenga nyumba, ambao wamewandama, wamewafungia mjini, wamewakosesha amani, wamewakosesha furaha. Nakemea mapepo yote, mizimu, laana na uchawi na ushirikina, wapotelee mjini, wakufia mjini, wapelekwe Lang'ata. Yesu toa! Yesu toa! Yesu toa! Asante Mtakatifu, wafunguke kuanzia siku ya leo, wanapotoka hapo waone ushindi. Asante Mungu. Wengine wamekosana na wawe sawa, utalete upendo, utaleta furaha. Asante kwa kuwa umetenda. Yale siyaombea roho utaomba kwa Yesu aliyekuwa na Mwokozi wetu ninaomba. Weka tu mkono wako kama wewe ni mgonjwa, weka tu mkono wako pale, unaaminia mwenzako, unaaminia mtu, weka mkono kwa kifua na hapo omba saa hii dakika 5. Baba Mwenyezi Mungu uliye juu sana, wewe ni Mungu unatawala dunia yote, wewe ni Mungu rafiki wetu wa karibu, umejaa sifa na utukufu. Wewe ni Mungu mkuu, Baba yetu. Ninalibariki jina lako jioni ya leo, naweka wanao mikononi mwako, wengine hawakulala usiku kwa ajili ya tumbo ambayo imewauma usiku kucha, wengine ni migongo, wengine ni macho, wengine